Lakini kuna watu wamedhani kwamba kupata nusra kwa Uislamu tujenge mashule. Sawa, tukijenga mashule na sisi tukapata elimu ya dunia tutapata nusra sisi Waislamu. Na tukipata nusra sisi Waislamu, Uislamu utatapakaa dunia nzima. Sasa ikawa kwamba kitu walichokifanya kwamba sisi tujenge mashule na tuyape jina la Uislamu. Tukishaipa jina la Uislamu, watu watakuwa wanakuja pale kusoma, na wakisoma yale watakayopata mle tutafundisha dini kwa wingi. Wakatoka katika malengo ya asili ya kupata nusra ya Allah tabaraka wa taala, wakaanzisha mashule, wakayapa majina ya Islamic na kadhaa, wakaita kwamba ni mashule au ni maskuli ya Waislamu ya Kiislamu, hali ya kuwa ni Waislamu, yani sio shule ya Kiislamu hivi, bali ni shule ya Waislamu imepewa jina. Bali unaweza kwenda pale ukakuta hijab iko mbali kabisa na wale watoto, wakuta wameunganishwa sehemu moja na kitu kimoja. Mwalimu unakuta mwalimu huyo huyo ndo anafundisha wa kike wakiwa sehemu moja. Wakadhani kwamba kuuisha mashule na watu wakatoka, na watu wakadhani kwamba nusra wataipata kwamba watu waingie katika kuwania utawala, kwamba ukitawala ukawa mbunge ukawa mwenyekiti, baadaye utaenda utakuwa mbunge, utakuwa sijui kadhaa kadhaa, makamu wa rais, rais, alafu utaibadilisha nchi kuwa ya Kiislamu. Ukishabadilisha nchi kuwa Kiislamu, Uislamu upata nusra. Watu ikawa ndio dhana yao, juhudi yao ni kubwa, apambane apate umwenyekiti, lakini wakaacha misingi sahihi na mengineyo makundi ambayo yalidhania kwamba njia fulani tukifanya tutapata nusra sisi Waislamu.